One of the things that has helped me with financial management, and I hear by the Matiang'i alisema juzi, how young people are getting deeply, deeply into debt, which is why he's decided he wants to address betting companies.
Yes.
Kitu moja nimefanya is, sijawahi chukua deni. I've never taken a debt, I've never borrowed money. And never.
Never ever.
And the minute you get into that habit of haukopi is when you learn how to live within your means. Yeah? So if you learn, if you know, kwa mfano saizi, I have 200 bob, na sitawahi kopa na sijawahi kopa maisha yangu yote, I will live within that 200 bob. Yeah? So it's just living within what you have. But then deni, kukopa, loans, never ever. Juu mi najua nikiingia hiyo shimo, kalas, I'm gone.
Blanda. Wewe umewahi kuwa na deni?
Ni kama lifestyle. Madeni, madeni kila mahali.
Kila mahali. Na unafikiria hiyo ni kwa nini? Kamene anasema ukilearn kulive na do unapata ati utapata uko comfortable na hauna pressure ya deni. Ni nini sana sana hiyo ufanyanga inakutega unajipata umeingia?
Inategemea na job yako. Kama sisi yetu ni kunini, kukubahatisha. Hata hiyo mjengo bado unabahatisha. Alafu Kenya unapata mjengo pia bado mtu anataka utoe hongo na unaenda bado unaumia. Kama unalipia maumivu. Mtu anakupatia umpatie pesa ndio akupatie job. Sasa inategemea na kazi yako. Then pesa pia uchelewa. Unaweza fuata foreman amelipwa na muhindi awalipe, then yeye anasema anawa convince ati acha ni bet nayo. Acha ni bet nayo ipate mingi ndio nitaongeza so mbili so mbili, unapata imechomeka.
Ah,
Lakini wacha nikuulize Odiero, mahali huko saizi unasema sasa deni it is cheki mse.
sawa.
Ni lifestyle what not. Ukiona mahali umefika saizi, if you had the opportunity sasa umalize tu deni zako zote, utashawahi kopa? Will you ever ever?
Sitai.
Exactly. So that's what I'm saying. I don't have the advantage or disadvantage, or I'm not in the position that he is where you're too deep. Yeah? Mahali nilifika niliona by the way, sasa budget yangu ni thao. Wacha nijipange na hiyo thao. Because I don't want to be in a position where I have to now start working backwards to remove my situation. Umesikia Odiero akisema saizi, akimaliza tu madeni hivi, Churchill do ikiingia, tia bap! Deni done, kalas. And he will never take it again. That is the number one key to financial management.
That's a very solid point and I agree with you a thousand times. Na Odiero pia ako na solid point hapo kwa kubahatisha.
Yeah, it's true.
Odiero, unaona kama unaweza have kulala njaa siku ngapi ndio ulipe deni zako na ile do uko nayo?
Hiyo nitakufa. Ni mingi, ni mingi by the way. Ita take long.
Ita take long.
Yeah.
But nini hiyo sasa hii Odiero ana represent ule mse wa kawaida ako home sahi, cause kama mi nilikuwa napiga hesabu time fulani mse wa mjei, and why Odiero is perfect for this show ni hata mi nimeifanya mjei at some point, but nilifanya 2 days nikasare.
Yeah. Yeah. Yeah.
For real.
Umsa anatudanganya.
Aki for real. My friend anaitwa Moses Njuguna, Facebook tulikuwa tunafanya na yeye place, niliquit. Yeye alitoka akanona, ndiye akaona vile alikuwa anateseka, na hata Odiero pia the same. So tulikuwa tunalipwa so mbili hiyo time around 2010 Embu. So hiyo so mbili sahii nikiangalia, sijui watu wanalipwa how much kwa mjei sahii, but unapata hiyo so mbili unafaa unga sahii ni so na kitu ama I think, si ndio?
130, I think.
120 hiyo ni half ya hiyo do, na kuna dema na ngoja 430. Unajua sahii watu wanalipwa how much kwa mjei
Ni 450 500.
per day?
Yeah.
Na hiyo mtu ana balance aje, Odiero?
Sasa hapo kubalance ni noma. Unajibalance tu kivyako.
Lazima ulipe rent, lazima
Lazima ulipe rent, lazima, lakini kuna zingine pia unabidi uepe.
oh, zijipange.
Kama sometimes mwezi mmoja unaweza amua tu hii rent, acha nilenge.
We ujipange.
Ujipange akikuja. Mi by the way nishai lenga mara mingi mambo na rent.
Nini landlord amekazana kazana, siku moja nikamwekea nini earth. Unajua nyumba ya mabati? Earth akakuja kupiga na kifuli, alipigwa shock. Sasa kupigwa shock the next month aliniweka kama caretaker.
Hapo sawa. Wewe ni yule mzee.
By the way, but zingine
Mzee ni yule mzee.
unaweza lenga ndio ubalance. Kama mambo ya mademu unaweza kausha tu vizuri.
Bedhe kausha.
Unakausha tu vizuri, unamwambia sina.
Kabisa.
Oh, si ati anaachana na madem.
Ah ah, sina.
Sina, unamkausha tu, ameinsist nitumie, nitumie, nitumie.
Sina.
Mwambia tumia tu. Yeah.
Na hiyo lifestyle ya na hii inakam kwa itajibu pia ile swali yako ya ukiwa kwa hiyo setup ya mjei. I think itaturudisha nyuma kidogo, but ukiwa kwa hiyo setup ya mjei na hiyo pesa yenye unapata, unajiambianga unaweza pata ule demu unataka?
Ni noma.
Mbona?
Ni noma. Vile madem, kuna wale warembo kabisa, kuna vile mademu wanaangalianga watu wa mjengo.
Aha.
Si vile wewe unaona vile ananiangalia.
Oh, hivi.
Wewe ushaisikia nini? Si mara mingi unasikia mademu akisema nataka kuolewa na lawyer, nataka kuolewa na daktari.
Yes.
Ushaisikia mwenye anasema mtu wa mjengo?
Hakuna.
Hakuna. So ni ngumu, ni ngumu. Inabidi uende tu na yule mwenye ile nini kitu train itapata kwa real.
Wa
Kulingana na mfuko yako by the way, ni ngumu.
Na of course Kamene, sahii uko radio wewe mwenyewe unafanya inaitwaje? Umefanya law pia.
Yeah.
Ni nini hujafanya wewe?
What have I not done?
Yes.
Ay, vitu mob. Bado tu sija.
Ume hustle hizo majob za before TV, because you've been a TV presenter pia.
Yeah.
Before hizo zote?
Oh my gosh. When I was in Form 3, which was a Form 3 equivalent, nilianza kazi ya legal. I used to photocopy papers at a lawyer's office. Nilikuwa nasimama, ano, tulia.
Oh, ndio hiyo tu. Okay, sawa.
Cheki mzee ashaanza kunidharau shwari.
Hapana, hapana, nimeuliza.
Eh, ni hivyo. I used to stand the whole day at the photocopy machine for about 3 months, photocopying papers.
Okay.
Inaitangwa bundle of documents for lawyers. So these are documents inapelekangwa court zote.
Na wao uzisoma zote.
I'm a farmer, so mimi sasa msee wa kupanda as always. Not forgetting the fact that there are so many things I've done. Hustle ni mob.
Na ukisema we ni farmer, I believe ni kulipa watu walime, right?
Tuseme, hapana, hata mi mwenyewe nimelima.
Odiero, shika hiyo mkono utuambie kama imewahi shika jembe.
Na usiati ibambike ati sana.
Sawa.
Huyu mzee mkono yake ni nyororo kuliko yangu. Oh my God. Huyu mzee ni msoft.
Huyu sio farmer. Tunavaanga gloves.
Abu njoo. Mzee. There's no way you can be a farmer if you've not put anything in the ground. Kabla nipate watu kufanya kazi kwa shamba zangu, I used to do it myself from a very young age. There's nothing I have not done. But kufika mahali nimefika na kusota venye sisi husota, you have to do it all. Mi bado tu ni mtoi, I'm still young. I'm only 27. Sijafika.
Aya, sawa. Na now that last I checked,
Mnajaribu kusema ati nimezeeka?
oh, uko 27.
Yes, I'm 27.
Kwa hivyo ile hesabu ni 1 per year. Check nini? Inaitwaje? Oh, nani? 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 Kwa hiyo story ya
Sasa umesikia poa venye umefanya hivyo?
ati nimefanya?
Umefeel poa sana? Eh?
Nimesema kitu?
Oh.
Sijasema kitu. Na hizo tuseme profile ya mtu nini, wewe ukishasema hauwezi angalia do, which is vitu mademu wengi kwa accused of kuangalia, si ndio?
Yeah.
Mse kama Odiero anaweza kuwa anafanya nini ama ni nini about Odiero inaweza fanya fit profile, because last I checked ulikuwa single.
Yes.
Yes.
Last you checked.
Last I checked.
Fantastic. One thing. Odiero, you don't need to have the money. Yeah? Ukianza kutafuta na sasa madem who are still trying to figure themselves out, you will have to provide. A woman who has already started on her own doesn't require much. So that money factor is not enough.
I myself as me, Kamene Goro, speaking this year, 27 years of age, ID number. Huh? What I want is support. Yeah? Nataka nikijam nikupigie uniambie, babe, tulia. Uko na ufala lakini tulia. Yes? I want that commitment. Nisiende mahali nikisikia, oh, Odiero alikuwa na yule Stacy wa na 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 mbalas na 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 na. No. There's a song by Monica called Commitment. You know?
Okay.
We're not looking for things we can touch. At this particular point, imagine at only 27, at this particular point, we're looking for more than that. May I want someone I can conquer the world. Na kani wewe Odiero, twende kufa dereva kufa makanga. Cheki, cheki, lugha. Lugha. Yes.
Odiero, umesikia hiyo story?
Kufa dereva kufa matanga.
Unafika bei?
Wewe unatoka wapi kwanza?
Ne, eh?
Ushago ni wapi?
Siaya.
Ah. Hii sasa ndio stuff inakuanga high in demand.
Ah, Siaya.
Huu nimpeleke Energy Radio. Gone. For real.
Siaya.
Yes.
Hapana, nilisikia ni Waluhya na Wamasai.
Utajuaje?
Nimesikia feedback. Now, inaitwaje in life sahi ukiangalia definition ya how do you feel kama wewe you are different from how you sell yourself ama how watu wanakujua? Of course sijaona hiyo mimi personally kwa research yangu hiyo story ya money first, money first, money first, si ndio? Na society imefika hapo. How do you feel about hiyo the concept ya judging people? Kama sahi Instagram wamesema wana reduce, wanataka kuhide hizo likes kwa sababu ya pressure ya watu vile wanasetiana standards.
Yeah.
Hiyo watu wana live large kwa social media, alafu in real life wana suffer.
Yeah.
Unaget? How do you feel about the pressure ya society ku rank hiyo, kuweka, ku gauge humanity based on financial capacity?
One, I don't think it's right. Yeah? Hakuna mtu anakujanga into this world with any amount of money. Tunaingia hivi tu. Yes? So being based on what's in your pocket is so wrong. Yeah? And that's what has made our society what it is now. Ndio msee anaweza jam juu ya XYZ, XYZ. We've become so shallow because, and I keep on saying it every day on my show, we have commoditized humanity. Siku hizi kila mtu ako na price. Niulize price ya mtu saizi nikuambie. There is a price for everybody because everything has become about money, which has made us extremely shallow. Siku hizi no one is looking at personality, King'ori. No one is looking at integrity. No one is even looking at being a nice person or respectable. No. It's what you can get. Mimi imagine I work so hard, naweza patana na msee and you will genuinely fall in love with someone. Lakini msee anakuona tu anaona dollar bills kama ki ATM hapa hivi. Because everything else has been about cash. Utapatana na Odiero saizi as you're leaving this show. Utaona huyu msee anaweza nitumia Uber ya so saba. Not forgetting the fact that Odiero has a great personality, ako na akili mob, isipokuwa ye ni mfunny na ufala mob, you know? But we lose out so much on human interactions because it's become all about the money. Watching your show, money will come, money will go. But then unaweza amka saizi, you have 1 million bob in your bank account. At the end of the day, you have zero bob. And let me tell you something, you will not die.
Ni kweli. That's very true. Odiero, we ufeelaje about hiyo story ya world sahii imewekea wasi standard na nini pressure ya kujudgiwa na do?
Hiyo ni mbaya juu sisi sasa watu wamesota tutabaki tu hivyo.
Lakini unajua at least wewe sahii uko on a different path.
Yeah, sahi naye nimetoka pale.
Na sasa lakini bado unaongelea watu wako pale.
Yeah.
Kuna hope ya hao watu wako pale. Cause si wote wanaweza fanya comedy, si wote wanaweza pata alternative ya vitu zingine za kufanya. Inaitwaje? Wewe unaonanga kama dunia inaweza fika mahali yenye watu wana respectiwa for being a human being rather than ile do wako nayo?
Bado ni ngumu sana.
Ngumu. Haya.
Juu watu wanakujudge vile yani kimfuko.
Haya.
Can I ask Odiero a question?
Yes.
Odiero, saizi nikuje. We've met. So by the way, you're just my type.
We've melt.
We've met, yani tumepatana.
Oh. Yeah.
Say,
Mbona hiyo example yako inakaa ya ukweli?
Nini?
Hiyo example yako inakaa ya ukweli.
Do you know, let me tell you something. It's easier for the corporate Kenya woman to be with someone who expects nothing of her. So, kwa mfano now, sasa, I've come here, Kamene is single. You know, Odiero Bede is my type. Yani ame, nice, timam. Tumalize show nikwambie Bede.
Sikia si haona ni vile vile na black. Ah, sawa, endelea, endelea. Napenda hii example.
Eh? Na unajua kama Kamene and me, I know you as your dear. Nikwambie aya basi baba. Mimi nimeona you fit my life. Come, watch it. Let's do this thing. Utakubali?
Which thing kwanza?
Kwani kuna thing nyingine?
Haya, sawa basi, now you may kiss the bride. Ah, okay, anasema sahi akuje, sema yako ready.
But yes.
Sasa wewe, yeye ako single na wewe uko single.
Mimi kama Kamene, nikwambie I'm ready. Let's get into a relationship. Nitakuwa demu wako, utakubali?
Kama sina kitu.
Hivi hivi tu, just as we are today.
Sasa nitakataa aje? Ninakubali tu.
Umekubali tu?
Kama sasa kama ukinikubali vile niko.
Yes. Na utanikubali venye niko. So what is the problem? Kusota sasa ni tatizo gani? You see, thing is, if I as a woman am in a position to accept him as he is, and he will accept me as I am,
Okay, I think.
Wewe pia utakuja kama umesota.
irrespective of...
Ama nauliza tu, ama wewe unakuja ukiwa sawa?
Huh?
Wewe unakuja ukiwa sawa ama kama umesota?
Mimi niko sawa.
Oh, saa hiyo ni poa.
Aya. Aya. Sawa, Kamene, wewe personally, I think one thing I like about you most is your boldness. I think I admire your haters because what do you hate on? Because wewe unakuanga ile kitu mtu anaweza fikiria anaweza kuchokoza nayo, umeshawaekea hapo. Feel it. Unaget? Do you feel as in hiyo thick skin imetoka kwa being judged a lot, kama as in imetoka wapi? Is it a face yenye wewe uweka kama facade ya kuhide the nini inside, ama wewe uko hivyo hata auendangi chini ya maji unalia ujiambie body count?
Now, I think it probably has to do with how my mother was as I was growing up. So I was very close to my mom.
Yes.
Mamangu aliniambia bedhe hakuna mtu anaweza kukustop. No one. So I've always been big, I've always been what, and it's never been a problem because I'm smart. Niko na akili, and the fact that my mom alishinda akiniambia bora uko na akili, hakuna mtu anaweza kukushow anything. So that made me very confident. Also the fact that mi ni mtoi wa katikati, so I have an older brother and a smaller sister. So I've had to fight a lot for my life. And I think it's just who I am. Mi sipendi haters, first of all. Kwanza my keypad warriors, wase wa hate on social media, please, naomba mkuje saizi. I wish someone would come and tell me to my face some of the things that they say on social media. But
Hashtag the wicked edition. Na wapatie handle yako ya
oh yeah, at Kamene Goro, naomba mje, mje, njo, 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 let's play.
hautaamini.
But yenyewe,
Yes.
I can't say where it has come from or what it is, but I've always grown up knowing that the only person I can be is myself.
But yeah.
And by virtue of this is all that I have, you can't let ati anybody ati come at you the wrong way. Ati msana kuja na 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 na. If they don't know, shut up, sit down. You know, you have to, because all you have at the end of the day is who you are.
Simple. Yes.
If I don't protect it, nobody else will. So I suppose that's where it came from.
That's legit. Aya, sasa I think tumeongea sana man, tumeenda sana. So final remarks. Ambia mafans wako kitu na madem. Mafans wako na madem kwa kamera hii hapa.
Okay.
Ambia mafans wako kitu before tuachilie mwende, alafu tuende kwa Odiero.
Sawa.
This camera.
It's not easy being a Kenyan woman right now. 2019, actually, the early 2010s moving on have been very, very hard. Coming from someone who has tried and tested this mechanism, do all you can. Usiwahi kubali mtu to hold anything over your head. Madam, you need nothing from nobody but yourself. And imagine the life that you want to live, you can get it all on your own. Nishafanya.
Hawajasikia. Now hey, hapa wamesikia hiyo part ya kwanza ya nini, you can, hiyo part ya you can do it all on your own. I think lazima tuta emphasize tena.
Sawa.
Lazima, lazima. By the way, watu wako na potential lakini hawajui sana.
By the way,
Na we ni example.
thank you.
Haya, Odiero, ambia mafans wako kitu na wasi wa mjengo
Yeah.
hapa.
It is not easy being a hustler. Watu hapo nje unaweza fika mahali unataka ukijitahidi na ujipe moyo na ubelieve, kuwa confidence na ujibelieve wewe mwenyewe unaweza. Unaweza fika. Mi nilikuwa mjengo na watu wa mjengo wenzangu, unaweza toka hapo. Mjengo is just a job like any other job. So usidharau ati oh, mi niko hapa naumia naumia. Hiyo mgongo yako inaumia, siku moja itakula raha. Eh? Na kwa madem, msiweke standard juu sana. Watu wengine wataumia.
Okay.
Penda mtu vile yako. Nini? Na muishi life, yani mtu tusiangalie mambo na do sana. Tukue kama manyanya zetu. Manyanya zetu walikuwa wanapendana tu. Walikuwa wanapendana tu. Hawakuwa wanaangalia pesa. Ulikuwa unakatiwa tu kama mtu anakukatia kama hana kiatu, mguu tupu. Siku hizi unaangalia kiatu. Kiatu, sijui kwa nini wanawake wanapendanga wakiona mwanaume lazima waangalie kiatu. Nani anawaambianga tunaweka pesa hapo? Sasa msipende pesa sana. Hiyo kiatu hata unaweza pewa siku moja uweke kama pilo, hautalala. Hivyo ndio naweza waambia.
Oh, basi
Na mafans wangu nawapenda sana. Timu Mijengo, tuzidi kuendelea.
unajua hapo kwa kiatu kuna watu waja understand chenye Odiero anasema, but Odiero ndiye alikam na solution. He invented, I think, sijui kama kuna watu wanaitumia widely kwa sababu it was launched for general public on his appearances kwa Churchill Show ya dawa ya kiatu ya mwanaume kunuka ya siku ikatakatia kitunguu. Sasa ati kuna alikuwa anasema kuna watu wanatembea na viatu inanuka mpaka anainunulia kachumbari.
Oho.
Kitunguu ndio ipoteze harufu.
Mnaweza catch Odiero on Churchill Show. He's one of the best. Na hata nyinyi mmeona. Wameweza ama hawajaweza? Alafu Kamene Goro on NRG Radio kila asubuhi, yeye huamka saa 9:30
Yes. Imagine.
King'ori, naweza sema for mafans mnaweza ni follow pale IG Bernard Odiero,
for the hustle. Yes. Yes.
Hey.
Facebook Bernard Odiero, Twitter Bernard Odiero, M-Pesa Bernard Otieno Chieng.
Haya, tafuteni Bernard Odiero na mumfollow Kamene Goro at Kamene Goro, hivyo tu.
Yes. Yeah, kabisa.
Conversation ya hii show ni #TheWickedEdition. Tell us what you think about the topic of discussion today. Na tunaanzisha shout out segment. Tutakuwa tuna shout out wale wazito wetu wa mtandao kila time. Kazi poa. Hata team YouTube maze, support yenu ni massive. Asanteni sana. Wapi makofi ya guest wetu? Asante. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.